Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunakutana katika kapu la habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami ya kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. SMZ yaiomba Saudi Arabia kuendelea kuunga mkono mfuko wa hija ili kuimarisha maandalizi na mazingira ya mahujaji wa Zanzibar. Polisi mkoani Iringa watoa faraja kwa watoto yatima wanaolelewa katika vituo vya Darul Bilal na Darul Fatma mjini Iringa. Katika habari za kimataifa, takribani watu zaidi ya 39 wamepoteza maisha baada ya treni za mwendo kasi kugongana kusini mwa nchi ya Hispania. Na mkapu la habari linaanzia Zanzibar. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiomba serikali ya Saudi Arabia kuendelea kuunga mkono mfuko wa hija wa Zanzibar, Zanzibar Haji Fund, ili kuimarisha maandalizi na mazingira ya mahujaji wa Zanzibar pamoja na kuendeleza ushirikiano katika elimu ya Kiislamu kwa kuongeza fursa za masomo kwa wanafunzi wa Zanzibar nchini Saudi Arabia. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu Zanzibar alipokutana na waziri wa Hija na Umra wa Saudi Arabia Taufiki bin Fauzan Al-Rabia aliyefika kuonana naye akiambatana na balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania Balozi Yahya bin Ahmed Okeish.
Your Excellency, Assalamu alaikum.
Mbali na kuishukuru serikali ya Saudi Arabia kwa kuendelea kudumisha na kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, ameishauri Saudi Arabia kuangalia uwezekano wa kuongeza safari za ndege kati ya Saudi Arabia na Zanzibar, hususan kipindi cha Hija.
Zanzibar is formulating what we call a Hajj fund. The capacity of the people managing this fund, we want to ask for support to build their capacities. But also in Zanzibar we have an Islamic college. We would want to see how best we can work with Saudi Arabia to see if we can get support in capacity building of the teaching staff of the college, but also in terms of scholarships for the students that are studying there.
Kwa upande wake, waziri wa Hija na Umra wa Saudi Arabia Taufik bin Fauzan Al-Rabih, pamoja na kupongeza Zanzibar kwa mageuzi ya kimiundombinu ikiwemo viwanja vya ndege na barabara, amehakikishia Zanzibar kuendelea kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali.
It was a major development. It's definitely very nice terminal, major addition to Zanzibar, and I know you have expansions in and the development in the infrastructure, building new roads. And I see you have new resorts in multiple places. I see more tourists coming, and I walked around, I see lots of tourists coming from many different countries, and I know you have more flights coming to Zanzibar. So Zanzibar is becoming one of the touristic destinations for many countries around the world.
Katika kuendeleza dhana ya polisi jamii na kuimarisha mshikamano kati ya jeshi la polisi na wananchi, Jeshi la polisi mkoani Iringa limetoa faraja ya mahitaji mbalimbali kwa watoto yatima wanaolelewa kwenye vituo mbalimbali mjini Iringa. Saadi Suleiman anatuarifu zaidi.
Katibu mkuu wa taasisi ya Dhinuraini ameukaribisha ugeni wa jeshi la polisi mkoani Iringa katika vituo vya kulelea watoto yatima vya Dar Bilali na Dar Fatma vinavyosimamiwa na bodi ya kina mama ya taasisi hiyo, akieleza kuwa ziara hiyo ya jeshi la polisi ni ishara ya mshikamano, upendo na uwajibikaji wa taasisi za serikali kwa makundi yenye uhitaji maalumu.
Hili tukio mnaweza kuliona nyinyi la kawaida, lakini kusema kweli sio la kawaida kwa hawa watoto. Mmewapa moyo sana, mmewaliwaza sana, wanawaona polisi tu, saa nyingine wanawaogopa kutokana na mazingira ya nchi yetu tunayafahamu, lakini leo hii wataondoka na picha nyingine iliyokuwa tofauti kabisa.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa na mkuu wa polisi wilaya ya Iringa wamepongeza uwepo wa vituo vya kulelea watoto yatima, wakivitaja kuwa ni nguzo muhimu ya ulinzi na malezi kwa watoto, ni sehemu ya mapambano dhidi ya ukatili wa watoto kwa kuhakikishia usalama na haki zao.
Kimsingi uwepo wa vituo kama hivi ni msaada mkubwa. Mfano, tuna matukio ambayo unakuta mzazi mwenyewe kamfanyia ukatili mtoto, awezekana kambaka au kamfanyia ukatili mwingine. Kwa hiyo vituo kama hivi vinasaidia kuwahifadhi watoto wakiwa salama zaidi, kwa sababu kuna vitendo ambavyo vimeshajitokeza, wale wale wafanya ukatili wanarudia, na wale watoto kwa sababu wanakuwa hawana pa kusema, lakini kisha tokea wamepata pa kusemea na taarifa ikatoka ikafika kwetu, basi tunahakikisha kwamba kwa kushirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii tunaweka utaratibu mzuri wa kuwafikisha watoto katika vituo kama hivi ili wapate malezi bora, lakini pia kisaikolojia waondokane na ile hali ambayo iliwakuta ya msongo wa mawazo. Hapa wanakuwa wako huru zaidi.
Kuna uzuri zaidi, taasisi ni ya kidini, maana kwamba mtoto analelewa katika misingi ya kumjua Mungu na misingi ya kidunia. Kwa hiyo maana kwamba utapata watoto ambao wanakuwa na hofu ya Mungu, hawezi kufanya mambo ambayo ni ya ovyo tena. Nitoe pongezi za dhati sana kwa taasisi hii na nawaomba waendelee kujitanua wigo na kuwasaidia wengine zaidi wenye uhitaji. Lakini sisi wananchi tuendelee kuwasupport kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao.
Vituo kama hivi vina umuhimu sana kwenye kazi zetu, kwa sababu kuna muda huwa tunahitaji kupata malazi ya watoto. Kuna muda tunapokea watoto wametelekezwa, watoto wanatupwa, tunaokota watoto ambao vichanga viko hai. Kwa hiyo kupitia vituo hivi huwa wanatusaidia.
Aidha, uongozi wa vituo hivyo umetoa shukrani kwa jeshi la polisi akisema msaada huu ni faraja kubwa kwa watoto hao na kuziomba taasisi nyingine kuendeleza kusaidia upatikanaji wa bima za afya na bili za umeme pamoja na mahitaji mengine ya msingi.
Hii iwe ni wito kwa taasisi nyingine za umma, taasisi binafsi, mtu mmoja mmoja, kuvijali vituo vyetu hivi vya yatima kwa kuja kuleta msaada wa aina yoyote ile, kwa sababu watoto kama hawa ni watoto wetu wote. Tusaidiane katika kuwalea, katika kuangalia mahitaji yao ya muhimu, kuja kuwatembelea, kuwajulia hali. Kusema kweli imeonyesha mfano mzuri sana ambao tungeomba uigwe na taasisi nyingine.
Pamoja na sadaka ambayo tumeipokea tunashukuru, lakini pia kwa mtakapopata nafasi tuna changamoto kama tunahitaji ya bima za afya za watoto, lakini pia changamoto kubwa nyingine ni changamoto ya umeme, kwa sababu sisi tunatumia kisima ambacho kisima chetu tunatumia mota kupandisha maji kwenye mabomba kusupply. Kwa maana hiyo basi umeme tunatumia, umeme unatumika mwingi sana.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu nachukua fursa hii kuwashukuru sana. Tumefurahi sana kwa kutuletea hizi bidhaa na pia kwa kuja kutufariji. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi wa maji wa Mkinga Horohoro unaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 35 kukamilisha mradi huo kwa wakati ili wananchi wa maeneo hayo kuanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama. Nuhu Stima ana taarifa kamili.
Waziri Aweso ametoa agizo hilo wakati akikabidhi vifaa vya umaliziaji wa mradi huo unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Tanga, Tanga UWASA, akisema kutokana na jiografia ya eneo la wilaya ya Mkinga, mradi huo utasaidia upatikanaji wa maji ambayo ni safi na salama kwa watumiaji.
Changamoto ya Mkinga, hata ukichimba maji chini ya ardhi utayapata, lakini si mazuri kwa matumizi ya binadamu. Jiografia yenu nyinyi mpo karibu na bahari, utayapata maji, lakini maji yenye chumvi nyingi. Yapo baadhi ya maeneo ukichimba maji hupati kabisa. Yapo baadhi ya maeneo ukichimba maji yana madini ambayo ni maji lakini si mazuri kwa matumizi ya binadamu. Baada ya ombi hilo, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameielekeza Wizara ya Maji, na Wizara ya Maji tumetoa bilioni 35. Tunayatoa maji Mabayani, leo tunayaleta.
Aidha, Waziri Aweso amewataka wakandarasi wa ndani wanaopata fursa ya utekelezaji wa miradi mikubwa kama hiyo kuongeza ufanisi zaidi wa utendaji kazi ili kuendelea kutengeneza nafasi nyingi za ajira kwa vijana.
Miradi mikubwa ya namna hii ilikuwa inajengwa na wakandarasi wa nje, lakini leo hii miradi mikubwa ya namna hii katika Wizara ya Maji inajengwa na wakandarasi wa Kitanzania. Haya ni mapinduzi makubwa ambayo yamefanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni wasihi wakandarasi wetu wa ndani wa Kitanzania, fursa hii ambayo wamepewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuzidi kufanya kazi zaidi nzuri ili kuendelea kujenga imani, ili wakandarasi wengine wa Tanzania waendelee kupata makazi makubwa zaidi ili kuleta mzunguko na kuleta ajira nchini mwetu wa Tanzania.
Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mwajuma Waziri amewataka watendaji wote wanaohusika na mradi huo kuhakikisha mabomba hayo yanalazwa kwa wakati ili wananchi kuanza kunufaika na mradi huo.
Mradi huu kwa mujibu wa mkataba utatakiwa ukamilike Julai, lakini sisi mabomba yamefika. Twende tukapambane na mkandarasi tuweze kupunguza zile idadi ya siku ili tuweze kufanya kazi kwa bidii, tuongeze idadi ya wafanyakazi, to make sure sasa tunalaza kilomita mingi kwa siku.
Mabomba tulio nayo hapa ni ya kilomita 23 za utekelezaji wa eneo lililobaki sasa huku upande wa kuelekea Horohoro, na haya mabomba yana thamani ya shilingi bilioni 7.77.
Sisi kwenye serikali wilayani tutajitahidi kusimamia mradi huu kwa karibu sana kwa kushirikiana na Tanga UWASA ili kuona mradi huu unatekelezwa kwa wakati ili uanze kufanya kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatamani iwe.
Jijini Arusha, wataalamu wa halmashauri zote nchini wametakiwa kuwa na nidhamu katika ukusanyaji na udhibiti wa matumizi ya fedha za serikali zinazotumika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Zuberi Mgaya anatupasha zaidi.
Maagizo hayo yametolewa na naibu waziri wa TAMISEMI anayeshughulikia na masuala ya elimu Reuben Kwagilwa wakati akiwa kwenye mwendelezo wa ziara yake mkoani Arusha, akiwataka kuzingatia matumizi ya fedha za ndani ya halmashauri kabla ya kupelekwa kwenye miradi.
Wataalamu wetu wote wawe na nidhamu katika kukusanya mapato pamoja na kutumia fedha za serikali. Nidhamu ya mapato na matumizi ni muhimu sana, tukalizingatia neno nidhamu. Kama mnavyofahamu, mchakato wetu wa kibajeti pamoja na mambo mengine unapita kwenye mpango. Mnapoandaa ile mipango, kuna miradi ambayo mnakuwa mmeainisha kwenye mpango kwamba mradi huu tutaupelekea fedha za ndani kiasi kadhaa. Ni muhimu hili tulizingatia.
Aidha, Kwagilwa amewataka wataalamu hao kupeleka fedha kwa haraka pale ambapo zinahitajika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo bila kikwazo ili kutimiza malengo yaliyowekwa na serikali katika utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Tupelekeni fedha ili miradi itekelezwe, tukatimize azma ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kupeleka tabasamu kwa Watanzania. Usipopeleka fedha hizi kama zilitakiwa zikatengeneze shule, maana yake umewanyima haki watoto wa eneo lile kupata elimu. Kama zilitakiwa zikajenge kituo cha afya, wewe mkurugenzi, wewe afisa masuhuli haupeleki, maana yake unawanyima haki Watanzania wale wa eneo lile kupata huduma za kiafya.
Katika hatua nyingine, Kwagilwa amewataka wataalamu halmashauri zote nchini kutoa kipaumbele kwa watendaji wa serikali ambao wanawafikia moja kwa moja wananchi na kuwapatia huduma.
Mnapolipa madeni ya watumishi, wekeni kipaumbele kwa watumishi wenzetu ambao kwa jiografia ya maeneo yetu, kwa kada za kiutumishi, wana mazingira magumu ukilinganisha na wengine. Tuwalipeni kwanza hao, tuwapeni kipaumbele hao. Kwenye kundi hilo wapo walimu wangu, tuwapeni kipaumbele kwenye madeni tunapolipa.
Kwenye kundi hilo wapo watendaji wetu wa mitaa, wako huko, tuwapeni kipaumbele. Kwenye kundi hilo wapo wauguzi wetu ambao wako kwenye zahanati zetu ndani kabisa kule wanahudumia Watanzania.
Wadau wa sekta ya elimu katika halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi wameazimia kuhakikisha hadi ifikapo Januari 30, 2026 mahudhurio ya wanafunzi katika shule zote za sekondari wilayani humo hayashuki chini ya 90%. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa.
Maazimio hayo yamefikiwa katika kikao kazi kilichowakutanisha idara ya elimu sekondari, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na watendaji wa kata pamoja na maafisa tarafa, kilicholenga kufanya tathmini ya hali ya uripoti wa wanafunzi tangu kuanza kwa muhula wa masomo 2026 Januari 13.
Kwamba habari ya mjini sasa ni watoto kuripoti shuleni. Tunataka kuona angalau ikifika Jumanne wiki ijayo watu tunazungumzia 90%, 100%, 80%, at least tunaweza tukaelewana. Lakini kwa hawa ambao ni 3%, itafika mahali tutaona kabisa hamtoshi, hivyo viatu vitakuwa vinawakwaya. Alafu niwaambie tu ukweli kwamba kwa kidato cha kwanza na darasa la kwanza, yani ukiwakosa wiki ya kwanza, possibility ya kuwakosa kabisa ni kubwa. Uongo kweli? Kwa sababu watu wanaopenda elimu wanakuwa na kile kimuhemuhe cha kuwahi, akaone shuleni kukoje, asipitwe na vitu. Ukiona wiki ya kwanza unawakosa hawa, tusiposimama vizuri hatutawapata.
Kupitia kikao hicho, mikakati mbalimbali imetajwa kuhakikisha watoto wanaripoti shuleni, huku changamoto ya umbali ikielezwa kuwa ni moja sababu inayopelekea baadhi ya wanafunzi kushindwa kufika shuleni.
Tukipata listi ya majina tutaconfirm na listi ambayo atakuwa nao mwalimu mkuu wa shule ya sekondari. Then baada ya hapo, kila mtendaji wa kijiji atapita na listi yake na kamati yake ya kijiji, watachambua ni nani anaishi sehemu gani na sehemu gani na kukusanya wale watu ambao tunajua kabisa hawajapeleka watoto shule.
Shule tulizonazo za msingi, kwa mfano Kamsanga tuna shule mbili za msingi. Sasa mtoto akipangiwa Mnyagara, inabidi mzazi akamtafutie sehemu ya kupanga ili aweze kuwa anahudhuria shule. Hawezi kutoka Kamsanga aende shuleni sekondari kuripoti, kusoma na kurudi. Kwa analazimika, maana ni zaidi ya kilomita 25 kwenda kutoka Kamsanga kwenda sekondari Mnyagara.
Aidha, kupitia kikao hicho, kila kata imeelekezwa kuandaa na kuwasilisha ratiba ya mpango kazi wa ufuatiliaji wa mahudhurio kwa afisa elimu sekondari wa halmashauri, pamoja na kutoa elimu sehemu zenye mikusanyiko ikiwemo nyumba za ibada na minada.
Tuliita wenyeviti wa vitongoji wote, tukakaa nao tukawaelekeza. Kwa hiyo walipita nyumba kwa nyumba kwa mzazi wa mtoto ambaye amefaulu na kumwelekeza, bana, mpaka siku fulani anatakiwa mtoto ameshafanya nini, ameripoti shule. Hii ilitusaidia sana. Kwa hiyo nikafikiri tukazo hata kama tutaitumia mwaka huu, naamini itatusaidia tena.
Lakini tumeweka pia issue ya nyumba za ibada kwenye magulio haya, tutangaze au tutoe elimu hii ya kupeleka watoto shule. Kama kuna uwezekano kuanzia kesho watu waanze kupita kwa ajili ya hamasa kabla hatujaenda kwenye zile hatua za kuchukua za kisheria na nini. Watupite timu, wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa mitaa, tuwahamasishe.
Kikao kingine cha tathmini kimepangwa kufanyika tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka huu 2026 kupitia hali ya uripoti wa wanafunzi wa kidato cha kwanza na kuchukua hatua stahiki pale changamoto zitakapobainika.
Serikali mkoani Mara imeendelea na kampeni ya upandaji miti milioni 13 kila mwaka ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji wa miti hovyo. Nuhu Stima ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya upandaji miti katika shule ya msingi Buhare Kati iliyopo wilayani Musoma, afisa misitu TFS mkoa wa Mara Boniface Kabelege amewataka wananchi kutumia nyakati hizi za mvua kupanda miti ili kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Nahamasisha wananchi watumie mvua hizi ambazo zilizokuwa zinaendelea kupanda miti mingi ya kutosha, kwa sababu miti ina faida nyingi sana katika jamii, lakini pia katika ulimwengu kwa ujumla wake. Miti inasaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini miti pia inasaidia kupata mvua za uhakika na uhakika pia wa chakula. Kwa hiyo tuendelee kupanda miti.
Kama tutaamua kwa kila mwanafunzi mmoja tu tukasema kila shule ipande mti mmoja, tutakuwa na miti zaidi ya 757,000. Hii itakuwa imejenga tafsiri kubwa ya kurithisha habari ya mazingira kwa wanafunzi, lakini kwa jamii inayozunguka shule hizo.
Mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka ameelezea mikakati ya serikali katika mwendelezo wa zoezi hilo la upandaji miti na kubainisha faida zinazopatikana ikiwemo kuepuka athari za ukame na kutunza mazingira.
Sisi kama serikali ya wilaya ya Musoma tumejipanga vizuri. La kwanza ni kutoa elimu na hamasa kwa wananchi wote wa wilaya hii ya Musoma kuona umuhimu na tija ya kupanda miti. Miti ni biashara, miti ni maisha, miti ni uchumi.
Ipo changamoto ambayo tunakutana nayo katika utunzaji wa hii miti. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwa wafugaji wa mifugo ambao wana ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Mara nyingi huwa wanapitisha mifugo na kufuga katika maeneo ya shule, hasa siku za weekend.
Nifarijike sana. Mheshimiwa Rais alianzisha jambo jema sana kwenye nchi yetu la utunzaji wa mazingira.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amewataka wasimamizi wa miti hiyo iliyopandwa kuongeza umakini katika utunzaji ili malengo ya mkoa yaweze kufikiwa kuwa na Mara ya kijani.
Kupanda miti ni swala moja, lakini kuhakikisha miti hiyo imekuwa ni jambo jingine la msingi sana. Kwa hiyo ni watake wahusika na wadau wote kuhakikisha kuwa pale tunapopanda miti basi miti hiyo tunahakikisha inakuwa. Najua tumejipanga vizuri kama mkoa kuhakikisha kuwa malengo tunayoyafikia katika kupanda miti basi tunahakikisha miti hiyo kama si yote basi asilimia kubwa inakuwa. Lakini niseme pia kuwa tuna lengo kama mkoa kuhakikisha mkoa wetu unarudi kuwa kijani.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na tutarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Hii ni habari njema kwa wakazi wa jiji la Mwanza na mikoa mingine. Uongozi wa shule ya Bismarck Pre and Primary School inakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2026 kuanzia ngazi ya awali hadi kidato cha 4. Shule zinafundisha masomo yote ya sekula na dini. Shule zipo katika mazingira tulivu yanayomwezesha mwanafunzi kukuza maarifa, ujuzi na fikra pevu. Shule ina walimu waliobobea na wazoefu katika ufundishaji kwa masomo ya nadharia na vitendo. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya taifa na imekuwa ikipata daraja A kwa miaka 10 mfululizo. Bismarck Pre and Primary School inapatikana kata ya Kirumba, barabara ya Mwaloni, na kwa upande wa sekondari shule inapatikana Nyakato jijini Mwanza. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Huduma ya usafiri ni ya uhakika na inapatikana kwa gharama nafuu. Tupigie 0762119753 au 0629781254. Bismarck Schools, Knowledge and Discipline. Nyote mnakaribishwa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa Ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Mtazamaji, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Takribani watu 39 wamepoteza maisha baada ya ajali iliyohusisha treni za mwendokasi kugongana kusini mwa nchi ya Uhispania, huku mamlaka za nchi hiyo zikionya kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Treni hiyo iliacha reli kisha ikagongana na treni nyingine ikisafiri kutoka Madrid kuelekea Huelva, huku waziri wa uchukuzi wa nchi hiyo Oscar Puente amesema kufuatia ajali hiyo zaidi ya watu 30 wanatibiwa majeraha makubwa hospitalini, na huduma za dharura za Andalusia zilisema kuwa takribani watu 73 walijeruhiwa katika ajali hiyo. Mwendeshaji wa mtandao wa reli Adif amesema tukio hilo lilitokea karibu na mji wa Adamuz karibu na jiji la Cordoba, wakati treni ya mwendokasi iliyokuwa ikisafiri kutoka Malaga hadi Madrid ilipoacha reli na kuvuka hadi kwenye njia nyingine. Hata hivyo, chanzo rasmi cha tukio hilo bado hakijajulikana, huku uchunguzi ukibaini kilichotokea unatarajiwa kuchukua takribani mwezi mmoja. Kwingineko, Rais wa Chile Gabriel Boric ametangaza hali ya janga katika mikoa miwili ambako moto mkubwa misituni umesababisha vifo vya takribani watu 18. Zaidi ya watu 50,000 wamehamishwa kutoka kwenye makazi yao katika mikoa ya Nuble na Biobio iliyopo takribani kilomita 500 kusini mwa mji mkuu wa Santiago. Kwa mujibu wa maafisa wa kushughulikia maafa, takribani nyumba 250 zimeharibiwa ambapo moto huo hatari zaidi umeteketeza misitu mikavu iliyo karibu na jiji la pwani la Concepcion. Shirika la misitu la Chile CONAF limesema kuwa zima moto walikuwa wakipambana na moto kote nchini siku ya Januari 18 mwaka 2026 na kuelezwa kuwa moto huo umeteketeza hekali 21,000 katika mikoa hiyo miwili hadi sasa. Upepo mkali umechochea kuonekana kwa moto huo, hali iliyochangiwa na joto kali la majira kiangazi na hivyo kuhatarisha jamii na kuvuruga juhudi za kuzima moto. Ikumbukwe kuwa miaka miwili iliyopita moto wa misituni uliua takribani watu 120 katika mkoa wa Valparaiso karibu na mji wa Santiago. Na tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, mabalozi wa Umoja wa Ulaya wanazidisha juhudi za kumzuia Rais wa Marekani Donald Trump asiwawekee washirika wa Ulaya ushuru mkubwa wakati akijitayarisha na hatua za kulipiza kisasi endapo ushuru utaongezwa. Januari 17 ya mwaka 2026, Trump alitishia kuyapandishia ushuru mataifa sita ya Umoja wa Ulaya pamoja na Norway na Uingereza hadi pale Marekani itakaporuhusiwa kukinunua kisiwa cha Greenland. Mataifa hayo ni Denmark, Sweden, Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi na Finland, ambayo ni mataifa makubwa ya Umoja wa Ulaya yamekiita kitishio hicho cha Trump kuwa ni ghiliba, huku viongozi wakuu wa umoja huo wanatazamiwa kukutana mjini Brussels kwa mkutano wa dharura wa kilele Januari 22 ya mwaka huu 2026 kujadili hatua za kuchukua. Inaelezwa kuwa mojawapo ya hatua hizo ni ushuru wa euro bilioni 93 kwa bidhaa za Marekani unaweza kuanza kazi tarehe 6 Februari mwaka huu 2026 baada ya kusitishwa kwa miezi 6.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. SMZ yaiomba Saudi Arabia kuendelea kuunga mkono mfuko wa hija ili kuimarisha maandalizi na mazingira ya mahujaji wa Zanzibar. Polisi mkoani Iringa watoa faraja kwa watoto yatima wanaolelewa katika vituo vya Darul Bilal na Darul Fatma mjini Iringa. Katika habari za kimataifa, takribani watu zaidi ya 39 wamepoteza maisha baada ya treni za mwendo kasi kugongana kusini mwa nchi ya Hispania. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilal Seif Riami nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Hii ni habari njema kwa wakazi wa jiji la Mwanza na mikoa mingine. Uongozi wa shule ya Bismarck Pre and Primary School inakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2026 kuanzia ngazi ya awali hadi kidato cha 4. Shule zinafundisha masomo yote ya sekula na dini. Shule zipo katika mazingira tulivu yanayomwezesha mwanafunzi kukuza maarifa, ujuzi na fikra pevu. Shule ina walimu waliobobea na wazoefu katika ufundishaji kwa masomo ya nadharia na vitendo. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya taifa na imekuwa ikipata daraja A kwa miaka 10 mfululizo. Bismarck Pre and Primary School inapatikana kata ya Kirumba, barabara ya Mwaloni, na kwa upande wa sekondari shule inapatikana Nyakato jijini Mwanza. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Huduma ya usafiri ni ya uhakika na inapatikana kwa gharama nafuu. Tupigie 0762119753 au 0629781254. Bismarck Schools, Knowledge and Discipline. Nyote mnakaribishwa.